Kwa sasa Mponda anatia huruma sana na anahitaji msaada wangu. Natakiwa nimsaidie kwa sababu namuona kabisa ameshajifunza. Tunu, Mponda hapaswi kusaidiwa kwa sababu alimkataa Mungu wako na kumtumainia Mungu wake wa kiza. Acha sasa aone huyu Mungu wake anakuja kumpa msaada gani. Ni kweli unachosema. Hata mimi nilimwonya sana, hakutaka kunisikiliza. Lakini sisi sio watu wa aina hiyo. Sisi ni watu wenye huruma na tunatakiwa kumsaidia yoyote mwenye matatizo. Kwa hiyo inabidi tuishi katika mipaka yetu ya kuwasaidia watu. Na imani akitoka hapa atabadilika, kwa sababu haya matatizo yalompata sio madogo, ni makubwa. Hawezi akayasahau katika maisha yake.
Yeah. Idris na Ntema, ni usiku tena, mawazo hayalali, mapenzi ya kiuma kuliko njaa ya moyo. Nilikuweka mbele kuliko wote, nikapigana dunia nikulinde, lakini ulipochoka ukageuka, ukaniacha njia nikiwa peke yangu. Simu yangu kimya, meseji haziji, nilichokosea.
Nilikuwa mtaani nikitembea tembea, ghafla nikakuta nyama imezagaa imekaa tu kiasara sana. Pindi nilipotaka kuisogelea, nikasikia harufu kali sana ya mwanamke mwenye uwezo wa kunizuia. Aliniharibia mipango yangu.
Bila shaka huyo mwanamke atakuwa ni Tunu, na hakuna mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Kiukweli Tunu amekuwa akituwekea vikwazo sana wachawi wa mji huu.
Basi mimi nitahakikisha nitamuua.
Nitakushukuru sana, na sio mimi tu, watakushukuru wachawi wote wa mji huu, kwa sababu utakuwa umeondolea kikwazo.
Kingine, nahitaji nyama za watoto wachanga wachanga, maana nimechoka kutafuna nyama za watu wazima, kwa sababu jino langu moja nahisi limeanza kulegea.
Sawa, nitahakikisha nakuletea nyama kama utakavyo.
Ndugu yangu, hizi siku mbili umekuwa sana adimu mtaani. Nikasema hata kama ndugu yangu ametekwa na mapenzi, huku sio kutekwa, ni kuibiwa kabisa. Au ndo shemeji hataki uzurule, utakuwa mweusi kama ulivyosema?
Idi, yaani kitu ambacho sitaki kusikia ni neno mapenzi. Yaani nimetokea kuyachukia mapenzi.
Imekuwaje tena? Hali ya kuwa wewe ndio uliokuwa mtu ambao unasifia mapenzi, tena ukajipa na jina kabisa Sharukani wa Mbagala. Kimekukuta nini
Tena? Sitaki kuyasikia mapenzi. Alafu kwa wanawake wafupi ndio hawaaminiki kabisa yani. Unamweka mtu moyoni, yeye anatoka anakupanda kichwani. Kibaya zaidi ni bora angenichanganya na mtu mwenye hadhi, nakuja namkuta na kitoto kidogo kisharobaro sharobaro tu ambacho hakieleweki.
Kweli ndugu yangu kimekulamba. Pole.
Idi, mbona laba bendi na pini mkononi? Au ndio kacha za kisasa?
Jua kali.
Ina maana wewe stress za mapenzi zimekufanya usiingie mitandaoni kuangalia nini kinacho trend?
Imetrend nini tena?
Hey. Baba, kuna watu huko Tunduma walikuwa wakikushika tu, wanamshika mwanaume pap, zaga limepotea. Sasa wamekuja hapa Dar es Salaam. Sasa nimeweka kama kinga, maana mimi mwenyewe najijua zaga yangu yenyewe tia maji tia maji, ndio hivyo akikohoa tu. Sasa nikasema ngoja nijikinge tu kabisa.
Mimi nilikuwa silijui hilo.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo wewe mwenyewe jihadhari, ukimwona mtu umjui anakufuata, sijui anataka kushike bega, sijui akushike wapi, mwanangu kataa. Inaondoka hiyo.
Kwa upande wangu achukue tu.
Shampoteza mtu. Kwa hiyo achukue.
Yaani tena?
Maana ikichukuliwa hiyo sasa hivi utakuwa kama yule yule anapaka nini nyingi hapo imeganda hapo.
Idi. Hapo sasa ndo tutagombana. Usinifananishe na yule mtu mimi.
Sio kwa ubaya, sijazungumzia kwa ubaya, lakini wewe mwenyewe si imetaka itoke.
Sasa ndio nifananishe na yule mtu.
Basi ila pole.
Konde,
Na
hatuwezi kupambana na vita kwa mipasho bila vitendo. Inatakiwa tumwangamize mjukuu, kwa maana Mponda ameshakuwa chizi tayari.
kwa hiyo Kadidi, unamaanisha ni kweli Mponda amekuwa chizi?
Ndiyo, Mponda amekuwa chizi tena, nimeshuhudia kwa macho yangu, sijaambiwa na mtu yoyote yule.
Okay, sawa. Mimi nayafahamu vizuri madhaifu ya mjukuu. Haya ndio tunapaswa kuyatumia ili tuweze kushinda hiyo vita.
Sawa, inatakiwa tufanye kwa haraka sana kabla Msisiri hajarudi.
Ondoa shaka katika hilo. Ila sio nakusaidia alafu baadaye unanigeuka Kadidi.
Kumbuka ya kwamba upo na Kadidi, toto fupi, akili nyingi. Uwaga nikimwahidi mtu kitu sinaga janja janja.
Sawa, nashukuru kwa ahadi yako mama mtu. Vipi sasa mazingira na vipi? Si unajua tena.
Yaani Konde, unapenda sana ulikotoka.
Nathan, kumbe umerudi
Ndio shemeji, nimerudi.
za shule.
Da, ni nzuri tu.
Haya, vipi huko utokako, salama?
Ah, kiukweli shemeji bwana sio salama.
Kwa nini sio kwema?
Ah, kusema kweli shemeji, Dastela anaumwa sana. Na pia tumempeleka hospitali, wamejaribu kufanya mambo yote, wamesema hamna ugonjwa.
Kumbe Stella anaumwa.
Na pia ndo maana nimekuja hapa ili kumfuata kama mjukuu ili tujue cha kufanya.
Sasa mjukuu hayupo, ametoka.
Na shangazi je?
Hata shangazi pia hayupo.
Da! Sasa shemeji tunafanyaje?
Usichanganyikiwe Nathan, tuongozane na mimi twende nikamwangalie. Ila subiri kwanza nifunge mlango tuweze kuondoka.
Basi sawa shemeji.
Kadidi, kwa sasa kwenye chama chetu tuna mwanachama mpya ambaye amejiunga katika hiki chama, lakini mwanachama huyo amekuja kwa pupa sana na anataka kukujaribu. Kingine, ana kiherehere sana. Amefikia hatua ya kutudharau sisi wote ambao tumeanzisha hiki chama. Anatuona kama sisi hatuwezi kuutumia uchawi ipasavyo. Anataka kuwa juu yeye kutuzidi sisi wanachama wote. Nijaribu kumuonya, lakini anaonekana kunizidi spidi, nikamruhusu aje. Nilijaribu kumuonya, lakini kama unavyojua kabila la Waha, yule jamaa ni Muha, ni mbishi hatari. Hivyo sikuona sababu ya kuendelea kumzuia au kuendelea kumpa maonyo, nikamruhusu. Atakuja.
Kama anataka kunijaribu, namkaribisha sana. Na mwanachama huyo ni nani?
Nadhani unamjua kwa sababu Kwa maelezo yake alisema kwamba mlishawahi kukutana na mkapishana kauli.
Siku mbili hizi sijakutana na mwanachama mpya kabisa yani. Ila kuna taarifa nataka nikupe. Sasa sijui kama unaijua au hujui.
Taarifa gani hiyo?
Kuhusu Mponda. Mponda amekuwa chizi.
Amekuwa chizi?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Mponda alijitoa kwenye uchawi ili ajiepushe na kifo. Na Tunu alifanya hivyo kwa kumsaidia. Lakini baada ya siku kadhaa alinipigia simu na kuniita. Akaniambia ya kwamba anataka arudi katika chama chetu cha uchawi. Nami nilifurahi kwa kurudi kwake. Ila nahisi Mungu wetu wa kiza ndio amemfanya kuwa hivyo.
Kadidi, ina maana ukitaka kujitoa katika hiki chama ndio unapewa adhabu ya kuwa chizi?
Sio chizi tu, hadi kufa.
Nyimadi, leo sijaja kishari. Nimekuja nina shida, nataka unisaidie. Hata mimi ukiachana na Kudama ambaye yuko ndani yangu, pia ni mganga. Na wewe najua ni mganga mzuri. Kwa hiyo naomba unisaidie shida yangu.
Tunu, ulivyokuwa unajaribu kuniharibia mipango yangu, ukujua ipo siku utanihitaji nikusaidie.
Achana na hayo Nyimadi. Kwa sasa nimekuja na nimekuambia nina shida. Kwa hiyo naomba unisikilize na unitatulie shida yangu. Hayo mengine huu sio muda wake.
Shida gani Tunu?
Kimya cha zungumza usiku wa giza, nyota za nong'ona siri za kale, hatua zangu za tembea.
Tunu, najua wewe una nguvu kubwa kushinda mimi. Kwa ajili gani umeshindwa kumtibia ndugu yako?
Ni kweli, lakini nina sababu ya kukwambia wewe ndio ufanye hili jambo. Kwa hiyo naomba ulifanikishe na kuamini Nyimadi.
Tunu, naweza kulifanya hili jambo kweli, lakini sio kwa mazingira haya. Labda mumlete pale kilingeni kwangu, naweza nikafanya hili jambo.
Sawa, hiyo haina shida. Kikubwa tu ulifanikishe.
Kufanikisha napo ni jambo lingine. Kwa hali unayomuona naye ndugu yako pale, acha tuombe Mungu.
Nyimadi, nakuamini. Na Mungu pia ataleta rehema zake. Kila kitu kitakuwa sawa.
Amina.
Nathan,
Ndio shemeji.
jiandae ili umchukue Stella muongozane na Nyimadi muende kule kilingeni kwake.
Basi sawa shemeji, haina shida.
Sawa, mimi kuna sehemu naelekea.
Ah, sawa, haina shida shemeji.
Fanya kwa haraka.
Fanya hivyo sawa.
Fanya kwa haraka.
Kamba, kuna kiumbe kimecheza na akili zangu na kimekwenda kufunga mlango wa kuzimu. Hivyo basi mimi siwezi kuwa na nguvu kama ule mlango utakuwa umefungwa. Kuna njia moja tu ya kuweza kufungua mimi ule mlango.
Njia gani?
Nahitaji damu za watu 100, ndipo nitakapoweza kufungua ule mlango na mimi kuweza kuwa na nguvu. Na hii kazi unapaswa kufanya wewe. Uniletee hizo damu ili niweze kufungua ule mlango wa kuzimu.
Medusa, ni mara kadhaa mimi nafanya kazi zako na nakuletea nyama kwa wakati, lakini wewe hujanifanikishia kile ulichoniahidi, kunipatia nguvu na kunifanya niwe mchawi mkubwa sana.
Mkamba, fanya nilichokuagiza, na ukimaliza nitakupatia hizo nguvu na nitakusimika kuwa mchawi mkubwa sana, na utafanya kila utakacho.
Medusa, sawa, nimekuelewa.
Mkamba, inabidi ufanye leo, kwa maana hizo damu zinahitajika kwa haraka sana ili niweze kufungua milango ya kuzimu.
Sawa sawa.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.